Fattaqullah fi nisa istausu binnisai khaira fa innahunna awanun alaikum, mcheni Allah kuhusu hawa wanawake mnaowaoa, wafanyieni ihsani na wema. Kwa nini? Fa innahunna awanun alaikum, hawa ni wafungwa kwenu, mnaishi nao. Hawezi akatoka hata mtaa wa pili nyuma anapokaa kwa wazazi wake, mpaka kwanza apige magoti kwako, mume wangu nakuomba idhini, niende nikamsalimie mama yangu. Ukimwambia hapana, sheria inamwambia usitoke. Huwezi ukatosheka wewe mwanamume na hilo tu, kwamba unaweza ukamnyima ruksa ya kwenda kwa watu wake wa karibu. Hilo peke yake halikupi thamani ya kumfanyia wema mwanamke kama huyu. Turidu lihtimam, mwanamke anataka umuonyeshe, uchukue nafasi adhim, umuonyeshe kwamba wewe ndio kila kitu kwake yeye. Chukua nafasi. Sasa wewe ukijifanya mtoto wa mjini utamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha yake yote, wake zake wote, ana nafasi zao, ana muda nao, kukaa nao, kuongea nao, kufurahi nao. Turidu lihtimam, turidu lmahabba, anataka mapenzi. Turidu rahma, anataka huruma. Turidu latfu hanan, anataka wema, anataka upole. Turidu lamani, anataka amani. Akikuona wewe mwanamume anajua ndiyo ngao yake baada ya Allah. Anaweza akafanya lolote, ajua mimi mume wangu yupo. Anaona kwako ndio ngao, amani. Turidu laka kullu shay, anataka kwa kila kitu, ajifahari, ajionyeshe kwamba wewe ndio kila kitu kwake. Si kwamba wanawake wengi hawataki wanamume waongeze wake, kwa sababu wanawake hawana mamlaka ya kumzuia mwanaume kuongeza, hawana mamlaka hata kidogo. Ili ni jukumu Allah kampa mwanamume, akitaka anaongeza bila hata ruksa ya kumwomba mwanamke. Sio jukumu la Uislamu, hii ni amri Allah kampa mwanamume. Lakini kwa nini wanaumia? Kwa nini wanateseka? Kwa nini wanajihami? Ni kwa sababu mwanamume hajaonyesha dini, hajaonyesha malezi ya Kiislamu ya uhalisia juu ya wake zake au mke wake. Kwa anahisi kwamba kinachokuja ni vita. Tunawajenga kisaikolojia ni vita, kwa sababu wewe hujamjenga kwamba wewe ndio kila kitu kwake yeye, hujampa amani, mapenzi, utulivu. Haya yanamfanya ukiwa naye tu amejengwa hofu kubwa. Sasa ukioa itakuwaje? Leo jamii yetu haina mapenzi wala huruma kwa familia zao, na hasa vijana wetu ambao tunawaozesha misikitini. Ndoa inafungwa msikitini, dua inasomwa, Qur'ani, kadha kadha, mambo mengi na pilau.